Sio wewe kill motherfucker, unaelewa ninachokuambia?
Huyo mwembamba mzuri.
Ah, wewe mwembamba gani? Mimi nishakwambiaje? Mwanamke sasa hivi nayemtaka nitampata mwenyewe. Kama una demu mwingine basi nionyeshe, lakini tofauti na ile gurudumu. Sikiza, yule gurudumu mpe huyo ambaye havaagi viatu anashika.
Habari za sasa hivi?
Sio habari ya sasa hivi. Wewe unaniuzi. Kwani uvae viatu na umebarikiwa miguu?
Umri
Wewe shetani nini? Shetani wewe.
Umri kaka, umri.
Shetani wa Yanga wewe.
Achana na njoka hapa kingo.
Kaka. Habari za sasa hizi ndugu yangu.
Ah, salama.
Mzee mwenzangu.
Ndio mzee mwenzangu.
Nimekuja hapa sasa.
Ndio.
Nataka tuzungumze kuhusu binti yako.
Ndio, nakusikiliza.
Ehe. Sasa yule bwana atakuja akuweke matatani kwa sababu imekuwa kama gumzo hapa mtaani. Yaani kila mtu anamuogopa yeye. Kila mtu anamuogopa yeye kaka. Kweli. Na wewe unasema nina mtoto.
Nakusikiliza, sio ucheke, nakusikiliza ndio nimetulia.
Ah! Oi, ni bangi.
Mjomba, kila ukija lazima unipe jina jipya au sio?
Unajua kwa nini nakupa majina mapya? Yaani we kama kinyonga unabadilika badilika tu. Ulikuwa kijiwe kule, kijiwe cha kule chini. Ukahamia ukaenda kijiwe cha pale juu. Kwa kuwa pale chini kuna mwarobaini. Sasa umevuta vuta harufu ya ule mwarobaini we, sijui umekupa harufu mbovu kama uje huku. Sasa huku we ulivyo pisikali hivi, sio atakubaka wakushone wewe.
Ah, babu. Zesheni hizo sasa. Ah? Sasa kubakwa anabakwa nani? Eh? Au wewe ndio unaamua kubakwa niite washikaji wa kushona?
Inaumiza sana kwa kweli. Lakini inakuelekea sasa. Yaani tunakuelekea. Ah, yule sio. Yaani hapa mtaani ni shida. Eh? Kila mtu anamuogopa yeye. Binti gani huyo sasa? Au mtoto aina gani uliye naye wewe?
Mimi nilijua unakuja kuna habari njema sasa unataka kumuoa umpose.
Na.
Ndio nataka kumuoa, kani usikii kani mbali hapo.
Yaani mimi ni muoe yule? Yule? Haiwezekani.
Wewe unamweza kumweka sawa?
Na niamweke sawa. Sasa sikiliza. Wa kumweka sawa ulikuwa ni wewe. Na mimi nimekuja kukuelekeza ili angalau utafute namna gani unaweza kumweka sawa. Mimi yule pale kwangu ni cha mtoto. Yaani yule kwangu ni cha mtoto, isipokuwa nimekuja kukuelekeza wewe mzee mwenzangu, kama unaweza ukatafuta namna ya kukaa na binti yako ukamweka sawa. Yule mimi kwangu ni cha mtoto.
Mimi nimekaa naye nimechemka. Nimekaa naye sana. Kama unaweza nisaidie, nitashukuru sana jirani, ukinisaidia nitashukuru.
Akukamie. Vipi mwanangu wewe?
Ase, hapa nimetikisa kiberiti. Kingeniwakia huku. Ha, hey, maisha yangu ningemwachia tu Mungu. Maana huku akadude kangenipiga, sijui ningetoka vipi huku. Basi aishe. Sasa iko hivi. Wedem. Mshikaji. Kuna dili nimekuletea. Wewe nakupaga madili kibao. Madili. Sasa katika yale madili unapiga pesa ndefu. Sio pesa ya mtoto mtoto, sijui pesa ya kitoto kitoto ile. Wewe unapiga pesa ndefu. Alafu mimi unanitapeli. Eti njoo kesho, sijui oh what nigga unavyoongeaga vile. Nikija kesho nakuta pesa hakuna, ushavutia mibangi, pumbavu zako wewe nguruwe, ushavuta mibangi, yani hadi nakasirikaga sometimes natamani hata nikutukane. Sema tu mshikaji. Sasa iko hivi. Kuna dili. Tena hili dili jipya. Na dili lenyewe sharti lake kubwa. Ubadilisha au nguo yako vaa gauni.
Yani wala usijali yule kwangu cha mtoto.
Kweli?
Kaka.
Basi nashukuru. Kaa naye chini. Mimi nitakuwa sina shaka na wewe. Kaa naye chini kama unamweza.
Kaka.
Kaa naye chini.
Wala hamna shida.
Mimi nimekaa naye sana lakini nimechemka. Mimi namuogopa. Nimeogopa sana. Kama unamweza baba, nisaidie.
Wala usijali.
Nisaidie jirani.
Hilo limeisha, ila sasa kuwa makini kwa sababu najua we yule binti ndo unayemtegemea, kwa sababu lazima akanyakue nyakue vya watu, akiuza akuletee. Haiwezekani binti hata kikikuta kiatu Anabeba, ameukuta mfagio anabeba kweli.
Basi ndugu yangu usijali.
Atakuja kufa vibaya.
Basi nashukuru kwa hilo, utanisaidia.
Wala hamna shida, yule mimi namuweza.
Haya.
Ni hapa tu nikimkuta yule ni hapa.
Unamweza. Utaniua.
Kaka.
Unaanzia kwangu. Wewe jirani utaniua, mwenyewe nishachoka.
Hilo limeisha mzee Mwinda.
Haya haya.
Safi.
Safi sana.
Haya kaka.
Nitashukuru. Kama anasaidia atamweza, nitashukuru sana anisaidie. Maana mimi jirani nashukuru.
Ah? Au sio mwanangu? Ah, siku zote umepiga dili za kipuuzi puuzi huko we. Leo unakuja na dili la kunibadilisha nguo mimi nivae gauni au sio? Kwamba wewe vipi wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukulia poa, unanichukulia baridi tu. Alafu fresh yani. Oya. Sikia.
Wewe ushaanza kupanic, hujajua dili lenyewe lina mkwanja kiasi gani. Unapigaga madili ya 6,000, 20,000, 3,000 mwisho, 4,000, 700 itapendeza. Lakini hili dili mama nakwambiaje? Wewe tu kama wewe. Wewe kama wewe, yani jinsi ulivyo tu, unaondoka na 50,000.
Oya, mawe matano. Uhakika.
Ngapi?
Oya, fresh mawe matano.
Hesabu ngapi?
Esi moja.
10. Anza 10.
10, 20, 30, 40, 50.
Safi, cash.
Ishu sikuvaa gauni baba.
Wewe piga gauni, sawa? Unaona nyumbani kwenu pale? Toka nyumbani kwenu. Vuka kizinga cha kwanza. Unaona nyumba ya mwenyekiti? Achana nayo. Sasa kwa pale chini kuna mkato mrefu pap, njia panda I means. Pale njia panda pale utamkuta mshikaji kavaa nguo ya blue. Yaani ya blue, sijui blue blue. Yaani mimi nimemwona ana blue blue. Sasa yule ndo ana dili zima. Wewe ukifika pale kuongea naye tu 2,000, bado hajakupa dili. Nakwambia pale mama utatoka na mama tena samani. Mshikaji wangu utatoka na maokoto.
Hivyo tu.
Shwari.
Gauni. Baridi. Si jirani na kwa mwenyekiti pale. Imeisha. Kwa hiyo inatembea.
Sawa. Huu ni kweli tabu. Hivi mimi kwani sikuumbiwa mwili niwe hata katapila kama kina John Cena au Batista? Huyu mama ningemshona. Anipitisha mimi mpododo, akana mimi na wiki 3 mke wangu ananinyima pale nyumbani. Anaenda kukapa kale kashikaji kale. Ngoja kwanza kamaliza ile dili. Akimaliza tu ile dili, ninajua kule anaenda kuliwa huyu.
Tukate kwanza aibu, mida fulani tutacheza. Leta supu ya mbuzi siyo pweza, ya nini kujibu wakati mechi tunaweza. Mina wanangu tuna bang bang, mina wanangu tuna bang bang bang, mina wanangu tuna bang bang, mina wanangu tuna bang bang bang.
Oya vipi, yani kuna mzigo nimekuja nimeambiwa nitamkuta mtu mitai afu kama wewe.
Ni mimi. Yaani unaninyima usingizi. Unaninyima, nashindwa kula, nashindwa kulala mpaka kuoga kwa ajili yako.
Mimi.
Yaani kusema kweli mimi ninakupenda.
Kwa mzigo wenyewe ndio huu.
Naomba unielewe ninachokwambia. Nipo hapa kwa ajili yako.
Oya, hivi nyinyi mnanichukuliaje mimi?
Usione nimesimama hapa njiani.
Bro, hivi mnanichukuliaje mimi? Nyinyi mnanichukuliaje?
20 20.
Ah, sasa uko wapi?
Sina tuende nyumbani.
Wewe kama una mwanamke mlete hapa. Mimi kwa hilo gurudumu humo ndani sifiki. Lile beleshi lako, huyu mwanamke, we, yule mtoto unaishi naye, unajua yule tanuru mdomoni. Ah, we.
Miss Commando.
Komando wapi wewe anakupigaga usiku? Sikiza. Kama una demu mlete hapa. Mimi hapa si, yani siongezi hatua moja.
Basi nisubiri.
Na 2 minutes.
Yes.
Zikizidi umenikosa.
Nisubiri basi.
Nakupa dakika 2 kama upepo.
Dakika 2 nyingi, sekunde.
Changamka. Mzee anawapenda wanaye, si mwanaye ndo vichwa panzi. Ah, mtu anamhangaikia mwanaye apate bwana, mwanaye akanyoshwe.
Baba. 200.
Ah, ushamleta.
Kitu hicho. Unakiona kitu hichi? Unaona?
Turn around.
Tena sogea hapo, turn round.
Zungusha
Zungusha mwanangu, usiogope mwanangu.
Kipo.
Umeona eh?
Cha kushika kipo.
Sasa utaenda chuo na huyu ndo mwalimu wa chuo. Hatari.
Unanichukuliaje? Yaani kila si rahisi tu. Kuna beki unakuja unaniambia vitu vya kipuuzi mimi eti.
Haya yote ni mapenzi yanayonisumbua mama.
Oya, oya. Oya, tena funga.
Bakuli lako kubabeki. Sikiza mjomba.
Nini kwani?
Mimi sipendi dharau. Sipendi dharau tena, hizo ni dharau kuna dadake, hizo ni dharau. Hizo ni dharau. Sasa nenda kama tembea.
Basi naomba nisikilize hata kidogo basi.
Mjomba, mimi naongea afu unakuja unanipandia juu au sio?
Naomba nisikilize hata kidogo basi.
Unanipandia. Oh, tembea. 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 Bado upo au sio? Oya, mimi nitakuja ku puzi wa aina gani babe? Tena mimi nimewamind wewe pamoja na huyo mpuzi mwenzie, nakwambia naanza kutafuta mmoja baada ya mwingine. Mmenivalisha magauni mimi kwa ajili ya mambo ya kipuuzi.
Ila baba, si umeniambia mimi naenda chuo?
Si ndio mwalimu?
Ushasikiaga scholarship ni America, si scholarship?
Yes.
Hiyo scholarship ndo mimi.
Na mimi ndo anifundishaga Kiingereza. Is don't know?
Yaani mimi hamna mwanafunzi yote anaweza akaenda chuo bila kupitia kwenye mikono yangu.
Okay.
Kwa hiyo kama umeenda sehemu ukasikia this scholarship, tunatoa scholarship za kwenda Ujerumani, China, Hanan, mimi ndo scholarship mwenyewe.
Huyu.
Kwa hiyo mimi naamini kuhusu swala la chuo limeisha. Utasoma, utakula, utashiba, utaenjoy, utaenda disco, utapari, utapati, utaenjoy, utapari, utapodi, utapari.
Yes. Ngoja ngoja.
Everything is
Wewe Kichina si kwa hujui Kichina? Huyu anaweza Kichina huyu. Utajua.
Minhwa.
Sasa mimi nikuachie mimi ngoja niende.
Koma sava si Kichina.
Ila baba, mimi sijapenda.
Huyu wewe usijali, usijali. Usiogope.
Sikiza, sisi mimi silazimishi mtu. Kama hujapenda chuo basi.
Mimi
Mimi silazimishi wanafunzi wapo kibao nimeweka nyumbani.
nitakufa masikini. Nenda naye. Baadaye, nenda naye, usiogope.
Unataka twende huko chuo cha nini? Chuo yeye umefeli.
Zungusha kila meza tukate kwanza aibu, mida fulani tutacheza. Leta supu ya mbuzi siyo pweza, ya nini kujibu wakati mechi tunaweza. Mina wanangu tuna bang bang, mina wanangu tuna bang bang bang, mina wanangu tuna bang bang, mina wanangu.
Wewe vipi hapa?
Nilikuwa namleta dadako huyo hapo.
Unamleta na?
Yaani huyu nimemuona sehemu kaona nikufikishie mzigo wako, mimi nirudi. Nenda dadako.
Oya. Afua mwanangu, wewe juzi ulinikimbia wewe, unakumbuka?
Sema ukweli basi, ilikuwa ni nini? Sitakupeleka.
Dada, baba yote ndo kasababisha. Yaani baba kasababisha yote.
Babu ni unaongea ongea huko.
Kwa mwanangu umekula njama na mshua.
Sikiza. Sikiza nikwambie kitu. Yaani babako ndo.
Dada, ni baba. Baba ndo kasababisha yote, alikuwa anataka kuniuza mimi.
Kwa mshua anakuuza na wewe unakubali. Wewe mtoto mdogo.
Kanilazimisha dada.
Wewe ni mtoto mdogo. Atembea home mimi na wewe. Chezi.
Bwana nimewaita hapa wazee wa kazi. Wewe namba, wewe kidogo kaa pembeni kwa sababu wewe namba 5. Naongea namba 26. Wewe namba 26 mwanangu. Mimi na mazingira ambayo nataka niwapangilie. Mkiweza hela ipo. Mimi kuna mshikaji mmoja hivi kama mnamjua anavaga vipuli. Kama nataka ndoa, mimi namchukulia mchumba sababu mimi huuni mnajua nimeacha unga muda. Mimi muuni. Sasa mimi naonaga tu sasa mimi mnavaa vipenzi mnajua naona. Yule jamaa nimempa kazi kama hivi ninavyo hapa. Hiyo kanitishia bisibisi kaondoka na 10,000 yangu. Sio mnanielewa? Alafu kuna sister mmoja hivi muuni muuni na kula mipensi huyo. Huyo ndio nilimpa kazi ya kwenda kumshughulikia. Sasa nakupa wewe namba 26 chafu yangu, damu yangu. Kama inawezekana hela yangu irudi kwa yule muuni, afu pia mumnyie. Sio umeelewa? Yaani mchukue hela afu mumnyie, alafu na ule dada mimi ninachotaka either uniletee mguu au mkono au vyovyote tu, hata ukiniletea nguo yake ya ndani, yani mmembaka, itakuwa unyama sana.
Ukiona mtu mzima mama analia mbele za watu ujue kuna jambo. Mnatoa na roho ya labi kwa malezi wacho mama sondo hao.
Na mtoto ana roho kweli. Safi kabisa. Mzee imekuwaje?
Vipi mwanangu, mbona naona heka heka mnakuja kama vile wanajeshi mmefukuzwa kwenye vita kuliko ni na mdogo wako.
Wewe fadha.
Niambie jembe langu.
Wewe seba, befadili. Faza ongea kabla mimi sijakuzingua hapa.
Sifanya chochote mwanangu, nifanyeje?
Oya wewe lopoka. Wewe si una dobo hilo unashindwa kuongea.
Dada, kweli baba hakufanya chochote wala kuniuza. Ila tu alikutana na mimi na yule kaka ndo basi, lakini hajafanya chochote.
Mdogo wako umalaya wake ndio umemponza miaka.
Kwa hiyo nyinyi naomba mkamilishe hiyo issue.
Oh, sikia. Hey, mwanangu unaongea, unaongea hamna hata kituo. Maelezo yako ni mengi sana. Wewe kama muuni kwa nini umeshindwa kuyamudu yote?
Nimeamua kuacha. Unajua mimi kupambana na polisi, mimi polisi mimi ndio vitu sitaki, lakini mimi Niache hero, mimi kwa najidunga makokeni yale.
Oh, sikia, sisi tupo kwa kazi. Tupo kwa ajili ya kazi. Tunataka mpunga. Kuna mpunga, sio tunatoa madili ambayo kwamba unatuambia 10,000. Sasa sisi tuhangaika 10,000 kweli?
Sikiza, ile hela mkifanikiwa kuileta mimi nitaongeza. Mimi nachotaka tu wanyewe mchafue ule jamaa mwenye vipuli na ule demu mtie hata visu, mimi nitawapa hela.
Kwenye dem pale, hiyo ni lugha nyingine. Yaani huyo ni lugha nyingine. Lakini kwa huyo mshikaji hapa, yule mshikaji tutaweza yani tukamudu na tukapata hiyo pesa yako. Je, kuna shilingi ngapi kwanza?
Akosi wewe kamilisha kazi kwanza. Kwa nini kuzingua kwenye biashara? Kamilisha kazi. Kwa nini sasa yule demu mnamshindwa? Yaani mimi unajua target yangu hata saa nyingine sio 10,000. Mimi ule mwanzo ujue ndio amesababisha yote. Kwa hiyo yule demu kwa nini mnampinga? Yaani mnamkwepa kwa nini?
Oh, sikia, wewe umetoa kazi. Kazi ambayo haiwezekani, sisi hatuwezi kuifanya. Ambayo inawezekana tunaweza kuifanya. Kama unaweza wewe ifanye au una lingine.
Ah, kwa hiyo kumbe nyie mimi naona wauni, kumbe wote tu wauni mavi, si ndio?
Oh, dharau hizo.
Ah, sio dharau, sikiza. Kausha, mimi nitatafuta wauni wengine.
Oh, akatafute kule.
Sikiza, mimi mwenyewe muuni.
Oh.
Ah, hapana wewe.
Oh, unamuelewa huyu? Mtoto mdogo sauti bufa. Anaongelea tumboni ndio nini hiyo? Oh. Tutegamke tu yetu.
Sihusiki kabisa, sihusiki mwanangu. Huyu mdogo wako malaya. Atulii. Ndio kwa nakutana na watu wauni wauni huko.
Au sio?
Eh, mwanangu.
Hai. Mimi nakutetea, unanikandia. Wakati mazambi yako ndio umenifanyia ukaniuza kwa yule kijana.
Ah, toba, sio mie. Sijafanya mwanangu na pia.
Mbona mnanichanganyia mambo, mnanichanganyia mafaili, imekuwaje tena? Eh?
Huyu ndo amesababisha yote.
Ah, toba.
Oh yeah. MMU New King. Hey, japo tuna shida ila bata kama mbele, kwa ndinga kali kali tunakula tu misele, usiulize kuhusu bebe ni magoli kama Pele, yani mimi na wanangu kama pete na kidole, tunapopata dili hatugopi jichanganya, kama kazi ya halali si wahuni tunafanya, pesa nasaka mimi vitu pange matumizi, bila shaka sio mzima umetumia.